Kazi yangu ya kwanza nilipofika hapa ofisini, nikasema I will not be the president that will allow Kenya to default on its obligations, financial obligations. And I must do what it takes to make sure that Kenya does not. Na ndio sababu nikakaza mshipi. Kwa sababu kama singefanya hivyo, nchi ingeingia kwenye cliff. So nikasema ile mambo ya namna hii namna hii, sijui subsidy ya nini, sijui subsidy ya unga, sijui subsidy ya mafuta, sijui nini, project hii, project hii. Nikasema kwanza, wacha kwanza tupunguze mambo ya kukopa madeni, tupunguze mambo ya expenditure. Nikakata budget ya nchi by 300 billion, nikasema irudi chini. Unaelewana? Na ndio sababu hiyo tukawa na wakati mgumu, but it was necessary. We managed to organize ourselves, we managed to cut down on expenditure, we managed to trim our budget, we managed to tighten our belt. And I want to thank God that today we are reaping the benefits of the sacrifices that we made. Ile inflation tulikuta ikiwa 9.6% in 2022. Leo it has come down to 3.5%. Ile exchange rate ya dola ambayo ilikuwa imefika 165, 167, leo imekuja chini iko 128, 129. In fact, the Kenya shilling became the best performing currency in Africa because of the things we have done. This is not William Ruto saying, this is financial institutions saying it. Tukaweza kuhakikisha kwamba zile pesa zetu za kigeni ambazo zilikuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa ikaongezeka by another $2 billion. Saa hizi tuko na pesa foreign exchange katika central bank almost $9.2 billion because of controlling. Watu wengi wanashangaa, how did we manage? Ndio wiki mbili ama tatu zilizopita muliona IMF walisema Kenya is now the sixth largest economy in Africa. In 2022 tulikuwa number 8. Now we are number 6. We have overtaken Angola, we have overtaken Ethiopia. Right? That is not statistics ya William Ruto, that is statistics ya IMF. It is in public domain. Sawa sawa. But it took us making some critical, difficult decisions. So that was my first job ile mlinipatia, kudhibiti uchumi wa taifa letu. Na hakuna vile unaweza kudhibiti uchumi if you don't make the correct choices.